Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Ni wakati mwingine wa kuzungumza yale ambayo yanajiri katika ulimwengu wa mpira wa miguu. Hapa tunazungumzia michezo, lakini kubwa ni mpira wa miguu. Yako mengi sana ambayo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea, lakini nyuma kamera yuko Fabiano Jiela, mtu mnene, langu jina ni Jonas Jones Yano. Nataka kufanya leo, nataka ulike tu video hii hapa. Yaani kama huja subscribe sawa, ila like video hii hapo ili nione ni kiasi gani wewe unavutiwa zaidi na maudhui yetu. Tuko na mtangazaji pamoja pia na ni mchambuzi wa masuala ya soka NAZARETH Upete kutokea hapa TBC. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mengi mazuri ya kimichezo, lakini kubwa tutaangazia yale ambayo yanazidi kuteka hisia za watu hususan na kile ambacho kilitokea tarehe 8. Dabi imeahirishwa, lakini kutoka tarehe 8 mpaka leo tarehe 19 yanazungumzwa mengi sana. Wapo ambao wanaamini dabi ipo, wapo ambao hawaamini kama dabi inaweza kuchezwa, lakini NAZARETH Upete tuambia kwa kina kanuni zinasemaje na hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa, pengine tutakwenda kupata majibu yake. NAZARETH Upete bwana, kwema?
Alhamdulillah.
Shwari kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Ni muda mrefu sana tujaonana.
Ah, nipo mbaja tele tunitenda wapi ndugu? Mchenyende.
Hapa hapa da
Nipo nitaenda wapi?
au kwa Farao
Nipo. Nipo.
au sio?
Yeah, alhamdulillah.
Bwana Upete, kwa zaidi naona ile pressure ya dabi iliahirishwa tarehe 8, lakini mpaka leo tarehe 19 jambo hili linazidi kuibuka siku hadi siku. Young Africans wao wanasema walitoa taarifa kwamba hawatocheza mechi yoyote, lakini taarifa mbalimbali katika vyanzo tofauti zinasema kwamba mechi ipo na itachezwa.
Nafikiri hakuna sehemu ambayo naweza nikawa mtabiri kwamba haitachezwa ama itachezwa. Zaidi zaidi itategemeana na kila mtu anatafsiri nini, kwa sababu kanuni zipo, sheria zipo, taratibu zipo, lakini kila mmoja na utafsiri wake. Ingali utafsiri huo unaelekezwa kulingana na maelekezo hayo ambayo ndio yanayotufanya tujikute kila siku tunaenda mwendo mmoja na sio miendo tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo whether itachezwa ama vinginevyo, lakini itategemeana zaidi na wale, kila mmoja anatafsiri nini kwenye hiyo kanuni ambayo ndio inayoongoza mchezo wa mpira wa miguu ama inaongoza shindano husika. Kwa hiyo unaweza ukasema hutacheza ukawa na facts zako ambazo pia zipo supported na kanuni vivyo hivyo, na unaweza ukasema utacheza ukawa supported na kanuni vivyo hivyo, lakini at the end ni kwamba muhimu kukumbuka pia kwamba kuna watu ambao wanakasimiwa kusimamia hii michezo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na wao pia wana say yao, na kila mmoja anatumia kanuni hizo hizo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unapata ile haki yako ambayo unaiamini. Kwenye mpira wa miguu ama kwenye sheria na kanuni, sababu sheria ni zile 17, kanuni kila mmoja na utafsiri wake kulingana na namna ambavyo yeye anaona, na ndio maana unaweza ukasema kanuni hii ina kipengele hichi, mwingine akasema ina kipengele hiki ukufika hapa, sijui ushanifahamu.
Sawa sawa. Sawa.
It's a game of dialogue. Kwa hiyo nitakuwa na wakosea kama nitasema kanuni nani, nitakuwa na wakosea kama nitasema dabi itachezwa ama haitachezwa, lakini ninachokiamini ni kwamba mwisho wa siku utakuja kupata final say nzuri ambayo itakuwa ina conclude kila kitu.
Yes. Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Upete, tukiacha hayo ambayo yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii na mambo mengine, tuangazie hizi timu mbili ambazo tunaziita title contender, Simba pamoja na Young Africans. Young Africans kwenye uongozi wa ligi. Tuanzie hapa, tuzungumzie ubora wa Young Africans, tuje tumalizie na ubora wa Simba Sports. Kila sehemu tutaangazia kwa namna yake, then tuje kuoanisha, je, ni kweli wanaogopana hawa wawili? Tukianza na anaongoza ligi Young Africans. Yanga unaiona wapi ubora wake kwa sasa hivi kwa namna ambavyo wamebadilika na mwalimu wao mpya Hamdi Miloud?
Ubora wa mpira wa miguu sio sehemu ya siri kwamba unaificha ama unaisitiri tu.
Sawa sawa.
Ni sehemu ambayo ipo wazi na kila mmoja anaweza kawa shuhuda wa haki wa kile ambacho kinaonekana, na ndio maana kunakuwa na evidence ambazo ni supportive evidence kwa ajili ya kuweza kutuaminisha kwamba hicho unachokizungumza kipo sahihi ama huo ubora unaozungumza ndio wenyewe. Mfano tukisema Young Africans ni bora kwenye eneo la kiungo cha kushambulia Angalia aina ya wachezaji waliokuwa nao: Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Duke Abuya pia anaweza kutumika, Mudathir Yahya amekuwa akitumika pia wakati mwingine, Clement Mzize, wote hao wanaweza kutumika kwenye haya maeneo na wakaweza kutoa ubora wote ambao unahitajika ili kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda vile inavyotakikana.
Clement Mzize, yeah.
Kwa hiyo hakuna excuse unapozungumzia ubora wao na hakuna nafasi ya wewe ku outclass kwa namna yoyote ama kwa gharama yoyote, kwa sababu it's all about kujua kwamba quality yao ipo sehemu gani na mahitaji yako wewe pia yapo kwenye sehemu gani ili uweze kutoa huo ubora ambao unazungumza.
Sasa kwa namna ambavyo naitizama Young Africans, namna ambavyo wanacheza, ubora ambao wanao katika eneo lao la kushambulia, kuna husianisha na kile ambacho kinazungumzwa kwamba huenda kuna namna ambavyo wao wanaogopa dabi juu ya kile ambacho kilitokea.
Yeah. Kuogopa dabi sidhani, kwa sababu ni mchezo kama mchezo mwingine. Na wala ukifungwa haufi kwamba sasa hapa ndo basi tena.
Yeah.
Hapana, unaweza ukapoteza dabi ukaja ukashinda mchezo mwingine, na unaweza ukashinda mchezo huo na ukaja ukapoteza mchezo mwingine.
Ukapoteza mwingine, yeah.
Ni mchezo tu kama mchezo mwingine. Sioni sehemu yoyote ambayo timu hizi zinaweza zikawa zinaogopana kwa kiwango hicho, kwa sababu wameshakutana kwenye dabi nyingi, na mchezo wa mpira wa miguu unaruhusu pia wewe kuendelea kujipanga kila siku. Sasa ukisema ama tukitumia neno wanaogopana, sidhani kama itakuwa ni sahihi, kwa sababu ninachokiamini kila mmoja na qualities zake na ubora wake ambao hauwezi kuupata kwa mtu mwingine. Kwa hiyo leo unaweza ukaupata ubora kwa Simba ama kwa Yanga, na kesho ukaupata huo huo ubora kwa mtu mwingine vivyo hivyo, lakini pia unaweza ukakosa huo ubora na ukaenda kuupata kwa mtu mwingine. So it's a game of margins, it's a game of error sometimes tunasema, lakini hakuna nafasi ya si kusema kwamba wanaogopana kwenye dabi.
Sasa.
Yaani leo watu wameshacheza karibu michezo 120 alafu leo waje waogopane?
Sasa. Mia na
Ah, that is not true. Haiwezi kuwa sawa.
Kwa kinachozungumzwa kwamba ni kwamba mtu anaongea tukio hana ushahidi.
Nafikiri ni tangu pale mwanzo, sorry, tangu pale mwanzo nilisema ni game ambayo huwezi ukamzuia mtu kusema chochote ambacho yeye anahisi kwamba ni sahihi, kwa sababu football inaruhusu hizo dialogues.
Sasa.
Football inaruhusu watu waweze kuzungumza. Sasa kwenye kuzungumza ndo yeye anaweza akazungumza kitu bora ama azungumze kitu dhaifu, ni kulingana na yeye pia anaona nini kwenye kile kitu anachokizungumzia. Lakini at the end nafikiri kinachotakiwa ni kwamba sisi tuje tushuhudie burudani ya kabumbu. Whether mechi itachezwa haitachezwa, ila vyovyote vile ni kwa ajili ya maslahi zaidi ya mpira, na mpira unapaswa kuwa mbele kuliko kitu chochote.
Sasa kama haitachezwa pengine kuna namna tunaweza tukapata bingwa ambaye hana uhalali kama haitachezwa. Ikitokea.
Sitaki kuassume hivyo kwa sababu sitaki kuassume chochote kwenye hilo kwa sababu tuna muda wa kusubiri na kesi zipo kwenye vyombo vya kisheria. Kwa hiyo nikisema chochote nitakuwa na wakosea wale ambao wanaendelea kwenye hayo mashauri.
Yeah.
Nafikiri tuwape muda, watakao kuja na majibu watakuja kutupatia majibu yaliyonyooka zaidi.
Sasa
Yes.
tulisikiliza rais wa shirikisho Wallace Karia baada ya kutoka kule Egypt, akaongea na waandishi wa habari ambao walikuwa pale kwa ajili ya kwenda kumpokea, kwa maana kutoa sehemu ya pongezi, na alizungumza kwamba wanaotaka kuharibu wao watajua namna ya kudili nayo. Pengine ile kauli watu wameitafsiri kwa namna tofauti tofauti. Upete, wewe ni mtangazaji mkubwa, unajua namna kupembua. Watu wamelipuka kwelikweli juu ya kile ambacho alikizungumza rais wa shirikisho. Kuna namna ambavyo aliteleza ama alikuwa sahihi kuzungumza kile ambacho yeye amekizungumza, Upete?
Yani katika vitu ambavyo sipo interested kuzungumzia mara nyingi ni huwa nani amesema nini, kwa sababu kauli anayoitoa anajua target yake, anayepokea pia ana targets zake. Mimi naweza nikakwambia Jones una kichwa kikubwa, ukanielewa fresh tu, sijui ushanifahamu, tukawa tunazungumza mimi na wewe.
Nakuelewa.
Lakini kuna mwingine ambaye nikimwambia kwamba Jones ana kichwa kikubwa, anaweza kaja akamwambia, anakwambia yule jamaa amesema kwamba wewe una kichwa ambacho sio cha kawaida, sijui ushanifahamu.
Yalosikia. Akaongeza na ingine ya
Yes. Na kuna mwingine pale pale wewe mwenyewe unaweza jamaa ameniambia mimi nina kichwa kikubwa, kanionaje? Sijui ushanifahamu.
unatafakari.
Ehe, kwa hiyo kwenye kauli mimi huwa sichangii chochote, kwa sababu dhana ya mtumaji na dhana ya mpokeaji siku zote ni kila mtu ana namna yake na mlengo wake ambao anaamini amekusudiwa ama amekusudia kupeleka message.
Sasa Sawa.
Yes.
Upete, tulizungumza upande wa Young Africans. Tusikupotezee muda. Tuje kwa upande wa Simba. Hiki ambacho kinazungumzwa pengine kuna namna kinaendelea kuwafanya Simba waonekane bora katika pitch, kwa maana tumewatizama wameendelea kuimarika hata baada ya dabi kuahirishwa, wamecheza mechi na TMA, wakaja wakacheza mechi na Dodoma Jiji. Watu walijua kwamba Simba pengine anaweza akaingiwa na mchecheto kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, nafikiri quality pia ya Simba huwezi ukaibeza hata kidogo, otherwise una matatizo ya akili, lakini hii inahitaji tuwe na akili ya kuvukia barabara mwenyewe. Utagundua kwamba Simba wana quality kubwa tu kwenye maeneo yote ya msingi ambayo yanaweza kawa decisive kwa ajili ya timu kupata matokeo ya ushindi. Nazungumzia eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, lakini pia hata safu ya ulinzi yao sio ya kubeza kuanzia kwenye eneo la goalkeeping. Nafikiri makosa mengi ambayo wanayofanya Simba ni formation based error ambazo zinarekebishika kirahisi zaidi kuliko ingekuwa individual mistakes, kwa sababu individual itategemeana na huyo mtu anaendelea kuamkaje, lakini formation based errors ni makosa ambayo unaweza ukayarekebisha wakati wowote na muda wowote. Kwa hiyo sijashangaa kuona Simba wanafika kwenye hizo levels ama kwenye huo ubora ambao unazungumzwa, kwa sababu wana wachezaji wengi, Elie Mpanzu, Kibu Dennis wanapush upande wa kulia na kushoto, ama Ladack Chasambi, bado unaiona timu inaweza ikacheza kwenye kile kilele cha ubora ambacho inakuwa inakihitaji. Kwa hiyo sina doubt hata kidogo na ubora wa Simba na sina doubt kuhusiana na performance yao.
Umezungumzia formation based error, pengine labda kuna mtazamaji anatamani kuelewa zaidi in deep formation based error kwa maana ipi?
Ni makosa ambayo yanazalishwa kwa sababu ya namna mnavyocheza. Kwa mfano, Shaba anashambulia, Kapombe anashambulia, maana yake mkipigwa counter kuna riski ya kukutana 2 against 2 ama 1 against 2 kwa sababu watabaki center backs na kiungo wenu pia anasogea kwenda kushambulia, maana yake unatengeneza 1 on 1 situation. Mechi nzuri ni ile dhidi ya Azam, namna walivyofungwa goli la kwanza, that is formation based error. Mnakaa kwenye formation yenu ya kwenda kushambulia ambayo inawaruhusu nyie kwenda kufanya matendo yenu mnayotaka, lakini mkirudishiwa hakuna mtu ambaye yupo kwenye nafasi nzuri ya kuzuia.
Sawa.
Yeah.
Pengine labda kuongezeka kwa Elia Mpanzu Kibisewala, kuna namna ambavyo wameongeza ile hali ya kupambana na chachu ubora ndani ya kikosi cha Simba.
Yes, ameongeza kwa sababu ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri ambaye ana uwezo yeye mwenyewe wa kufanya mambo yake binafsi, lakini pia ana uwezo wa kuamua na kufanya kila kitu ambacho anakihitaji kwa wakati sahihi. Speed anayo, agility anayo, duality ya kutosha, lakini pia experience yake huwezi ukaibeza hata kidogo. Nafikiri ana karibu kila kitu ambacho unakihitaji kwa mchezaji mkubwa.
Sasa Upete, tumalize na hili. Simba wanashuka dimbani dhidi ya Al Masry. Pengine utakuwa ni mchezo ambao unakwenda kutoa hatima ya Simba aidha kuvuka hatua ya robo finali kwenda nusu finali ama kusalia pale ambapo wapo siku zote. Kwa namna ambavyo Simba walivyo, wanasema kwamba mpaka sasa hivi wanajenga timu na mwalimu bado hajapata kikosi cha kwanza. Pengine kuna namna inaenda kuwatia ugumu.
Ni mechi ngumu hata kama wasingekuwa wana kikosi ama wana kikosi, ni mechi ngumu. El Masry sio timu ndogo, sio timu ngeni kwenye michuano hii na nusu fainali tatu za michuano ya CAF. El Masry ni timu shindani kwenye ligi ya Misri, inashika nafasi ya 4. El Masry na wachezaji wengi wazuri, Salah Mohsen, Talab Tabia, lakini pia kuna yule Mtunisia Dhawi. Ni wachezaji ambao huwezi ukawabeza hata kidogo. Simba tunafahamu ubora wake, anahitaji kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata kuanzia sasa hivi pengine. Nafikiri itakuwa ni mechi nzuri yenye mvuto wa aina yake, lakini bado ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ina ubora, ina mizania zote za ubora. Yeah.
Kwa Mkapa atoke mtu, pengine itaendelea.
Probably. Inshallah.
Tuombe Mungu.
Yes, inshallah.
Bwana Upete, nashukuru bwana kwa time yako, ni kwacho kalale.
Shukran.
Umetoka kwenye bao la asubuhi.
Muhimu sana.
Bwana, ulikuwa wakati mzuri wa kuzungumza na Nazareth Upete, mtangazaji huyu kutoka hapa TBC, na kubwa zaidi tumezungumzia yale ambayo yanajiri katika ulimwengu wa mpira wa miguu, lakini zile mbio za ubingwa, lakini tumemaliza na ya mchezo wa kimataifa ambao Simba Sports wanao. Yangu jina Jonas Jones JR, lakini nyuma ya kamera yuko Fabiano JR Kibonge, mtu mnene, mtu mbadi ambaye anasababisha tunapata picha nzuri. Ukiingia kwenye peji yake ya Instagram, ama hakika utashangaa kuona ukubwa wa mwili alionao na kazi ambayo anaifanya. Much respect kwa wewe ambaye umechagua nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Mpaka mwingine, chao.